Imezungumzia maji na aina za maji katika uumbaji.
Sahihi.
Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratkan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Hiyo ni sura 21 aya nambari 30. Mungu anawauliza tena, sio Waislamu, anauliza wasio Waislamu. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hawa wanaoipinga hii Qur'ani, anna samawati wal ardi kanata ratkan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Qur'ani peke yake ndio inazungumzia the Big Bang, mlipuko wa kuumbwa solar system. Qur'ani katika sura ya 21 aya 30. The Big Bang humu hamna, humu the Big Bang hamna. Humu kuna maneno tu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu akasema iwe nuru, akaiona kuwa nuru ni njema, akatenga nuru na giza, akaita nuru mchana, giza usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza, afu jua linaumbwa siku ya tano. Unajiuliza maswali, maandiko haya walioandika hapo walikuwa hawajui kwamba haiwezi kuwa usiku na mchana mpaka jua liumbwe kwanza. Vipi inaanza kuwa usiku na mchana, jua lenyewe linaumbwa baadaye? Wanapataje usiku na mchana bila kuumbwa? Kwa nini? Kwa sababu haya ni maneno yaliyochanganywa na maneno ya watu. Humu ndani kuna maneno ya Mungu machache na maneno ya watu. Sasa kwa sababu mwanadamu ana mapungufu katika kusahau, mwanadamu ana mapungufu katika elimu, haliwezi kulizungumza jambo kwa kiwango chake. Sasa the Big Bang, Qur'ani ndio imeeleza the Big Bang. Kama kuna Mkristo anaweza kutoa the Big Bang theory ya kupasuka kwa monoblock zile single of matter, kupasuka kwa jiwe moja alafu likakimbia angani, alafu likawa linatembea kwa kasi, mapande yakawa yanakwenda angani kwa kasi ambayo leo tunaita solar system, anaweza kufundisha kwa Biblia hii msomi wa Kikristo, mimi nampa milioni 100.
Aje.
Sasa kama una mashaka sina, nitakupa hata gari ya milioni 400. Nakupa ile unaenda kuchukua. Maana unaweza ukasema hiyo hela hana hiyo. Nakupa gari. Kauze uchukue 100 yako 300 yangu nirudishie. Yaani nataka nionyeshe kwamba Uislamu na Qur'ani ni vitu vilivyofundisha vitu vingi sana. Angalia.